Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Amma ba'd, ndugu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena ndugu watazamaji katika tanbihi yetu ya siku ya leo. Ndugu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kufaulu na wenye kufaidika na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Katika tanbihi yetu ya leo tunataka kukumbushana kitu kimoja. Unajua katika Uislamu tunaambiwa umuhimu wa nia katika kila jambo tunalolifanya na hasa masala ya ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia innamal a'malu binniyat, hakika vitendo vyetu vitalipwa kulingana na nia zetu. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajiulize, je, mimi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa nini ninafunga? Kwa nini ninaacha chakula changu cha halali, kinywaji changu cha halali, starehe yangu ya halali kuanzia alfajiri mpaka magharibi? Kwa nini najizuia? Kwa nini ninaamka usiku kwenda kuswali swala za ziada, swali za tarawih? Kwa nini nazidisha katika kusoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa hivyo hapa nataka kujikumbusha na kukumbusha wewe ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, ni lazima tuhudhurishe ile nia kuwa mimi natekeleza ibada hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao ni moja katika nguzo za Uislamu, kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitekeleze ibada kama hii, na ninatarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe tunafanya kwa sababu, na nishasikia wengine wanasema nimepata fursa nyingine sasa, badala ya kwenda gym, hii ndio fursa ya kuweza kuslim. Japo wengi mwezi wa Ramadhani unakuta wananenepa zaidi, na si ajabu ikiwa unakula zaidi ya unavyokula miezi mingine, bila shaka utanenepa. Ikiwa unakula kisha usimami usiku kuswali, bila shaka utanenepa. Kwa hivyo hapa isiwe tunafunga kwa sababu ni fashion. Ikifika mwezi wa 9 katika kalenda ya Uislamu watu hufunga na mimi ninafunga, au ninafunga ili kumridhisha mtu fulani, au ninafunga kwa sababu nipate labda kupunguza uzani wangu. Ikiwa kupungukiwa na uzani utakuja, isiwe linakuja kama lengo, inakuja kama by the way, kitu cha kupitia tu, lakini lengo sio hilo. Lengo hapa ni kutekeleza ibada, kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tupate thawabu. Leo hii ningependa tukumbushane maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu umuhimu wa kujikumbusha sisi kwa nini tunafunga, kwa nini tunasimama usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa nini tunatekeleza ibada mbalimbali ambazo huwa ni kawaida kuzitekeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukumbusha hapa, anatuambia matokeo au natija ya kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kusamehewa madhambi, lakini kuna masharti hapa. Ya kwanza, imanan, tunafunga kwa kuamini kuwa hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ambao tunaitekeleza. Huu ni wajibu ambao tumefaradhishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafunga kwa sababu tunaamini Mwenyezi Mungu ametaka tutekeleze ibada hii na ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kwa hivyo lazima imani yetu iwe hivyo. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajikumbushe kuwa mimi ninafunga kwa sababu ninaamini, nina yakini kuwa natekeleza nguzo katika nguzo za Uislamu na ninataka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza wajibu huu. Wahtisaban, na ninatarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ninatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa radhi na mimi kwa sababu ya kutii amri yake. Ninatarajia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanisamehea madhambi yangu. Ninatarajia nitapata malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kuingia peponi. Kwa hivyo ni lazima tuhudhurishe hiyo nia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa amesema nini? Tukifanya hivyo kwa kuamini kuwa tunatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatufanyi kwa sababu wengine wanafanya, tunafanya kwanza kabisa kwa sababu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi pale ikiwa hilo ndio lengo letu na tunatarajia malipo, sio kusema mimi ninakaa hapa na njaa, naumia na njaa bure hapa, naumia na kiu hapa bure. La, wahtisaban, na huku unatarajia kuna malipo, kwa sababu kweli kuna malipo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hapa nini? Basi utasamehewa madhambi yaliyotangulia. Ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, nani miongoni mwetu hana haja ya kusamehewa madhambi? Nani kati yetu hataki rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio unaona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu huzidisha dua na kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ni mwenye kusamehe na unapenda msamaha, tunakuomba utufutie madhambi yetu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anatukumbusha na anatutanabahisha kuwa ili tusamehewe madhambi yetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tufunge tukiamini kuwa tunatekeleza wajib, tunatekeleza taa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunatarajia malipo, na malipo yake insha Allah kusamehewa madhambi, kuepushwa na adhabu ya motoni na kuingizwa katika pepo ambao Mwenyezi Mungu amewaahidi wale waliofunga. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufunga imanan wa ihtisaban, tufunge tukiamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa, wahtisaban, na tukitarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio tanbihi yetu ya leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhani mwezi mwema katuletea karima, tufungeni silama.